Wa Dizzim Court, mimi naitwa Dini, niko na Mo Savage kama kawaida, na leo tuna story nyingi sana kuhusiana na mastaa mbalimbali.
Sana. Alafu yule nani vipi yule?
Nani?
Nani ule trainer ule? Anaitwa Denzel, ni Denzel Denzel.
Denzel. Denzel, si Denzel?
Denzel.
Denzel.
Hivi umemwona anachokifanya sasa hivi?
Denzel Trainer. Anavaa mandevu, anavaa manywele, alafu anaenda gym, anaenda gym kwenda kuomba msaada ili aone watu wanasaidiaje au watu wana nini.
Anakuwa kama mtu fulani hivi, anataka msaada fulani. Mimi Denzel nahisi kavuka mipaka.
Kweli.
Na
Kivipi? Mani unajua line yangu ile.
yani kumbe line yako sio.
Line yangu Denzel.
Sasa nataka nikwambia line yako ni kama vile imevuka mipaka sasa. Kwa sababu kumbuka wale watu ambao wanawafuata ni public figures. Yaani ni watu wana brandi zao. Ushanifahamu eh? Alafu kuna watu hawasaidii kwa kuombwa. Yaani kuna watu kwenye maisha yao hawamsaidii mtu aliowaomba.
Anawasaidia mtu gani?
Wao wanaenda kutoa sehemu ambao wanahisi kwamba hapa natakiwa nitoe msaada. Alafu pili, kumbuka mtu anaenda gym kwa haraka haraka tu, vitu ambavyo mtu anabeba akiwa anaenda gym ni vitu vya kunywa kunywa kama maji. Sio, unanielewa? Na nguo anazozivaa hazina sehemu yoyote ya kuweka, labda una hela umeweka labda nini. Sasa mtu yuko kwenye sehemu ya mazoezi, yuko gym, wewe unaenda kumuomba akusaidie pesa labda kwa muda huo. Hiyo pesa anaipata wapi?
Kwa hiyo unataka kusemaje? Yaani Denzel ile content ambayo anaifanya.
Yaani kitu ambacho ile content ambayo anaifanya, labda kama anakuwa amepanga na huyo mtu, huyo star sasa ambaye anaenda kumfanyia, kwa sababu sasa hivi angekuwa anafanya randomly na watu tofauti tofauti tu wenye pesa, lakini sio mastar. Unajua mastar zile ni brand, unajua.
Okay, sawa. Mimi nilivyoona kwa mara ya kwanza naungana na wewe ni kwamba Denzel sijui lengo lake ni kutaka kuona kwamba wale watu make kuna simu moja aliandika kabisa wengine ambao hata yeye alikuwa anawasaidia sijui na nini, umeelewa eh? Lakini leo hii ameenda kama vile yes, njia ambayo ameitumia ndo kama ambavyo umesema, si ndio eh?
Ndio.
Kuna watu wapendi kuombwa kama hivyo, wanapenda tu watoe.
Wanapenda kutoa watu. Yaani yeye mwenyewe akili yake inamtuma sehemu fulani nikatoe.
Na kitu kingine naona kama anajaribia eh? Kama kuna time kama kuna time Denzel kama unajaribia, kwa sababu labda tuseme kwamba kitu ambacho unakifanya sisi kwenye macho yetu tunaona kama, lakini labda kimepangwa, yani labda umekipanga na wahusika sawa, lakini kama hujakipanga, hata kama labda wana, na mimi na uhakika kuna simu ambazo alizipokea baada ya zile clip kuposti wakilalamika wa watu ambao wako pale, si ndio?
Wale watamfungia vioo. Kama makipanga na wahusika ambao anafanya nao, it's fine. Za watu wakilalamika,
Lazima kwamba mbona iko hivi, mbona umefanya hivi, mbona umefanya hivi.
lazima.
Mwingine anasema walinifukuza sijui ulinzi. Tunafahamu kwamba sehemu kama zile ni kweli huwezi, kwa sababu huwezi tu kwenda nataka kuomba nini, vitu kama hivyo.
Of course, huwezi tu kwenda ukasema nataka kunani kuomba watu wako wanapiga mazoezi
Watu wanafanya mazoezi. Kwa hiyo ni labda angetafuta namna nyingine, lakini pia kuto kuomba pale msaada na wale watu kuto kumsaidia sio kipimo cha wale watu wabaya au wale watu hawataki kusupport au nini, si ndio?
ya kufanya. Yaani mtu kuto kumpa pale haimaanishi ni mbaya.
Haimaanishi ndo ni mbaya kwako, hawezi kusaidia, hana cha kukupa.
Yaani kwamba hawezi kusaidia. Pengine kwa muda huo hana cha kukupa, alafu anatahamaki tu kwamba katika mazingira haya mimi yani unaniomba, sasa mimi nakujibu nini hapa?
Vipi unaniomba mimi nakujibu nini? Umeelewa?
Na nadhani kwa sababu yeye ni pia ni mtu maarufu sasa hivi, angetumia njia ya kuwapigia simu watu walioko kwenye contact list yake, kuwashirikisha bana, kuna sehemu kuna mtu ana shida moja mbili, wanapokea.
Ehe, ndio kwamba hata saa 8 usiku hata mwenyewe tu unajua, sikiza, hata mwenyewe tu maybe unajua katika hata mimi tu naweza nikapiga labda saa 8 usiku, si ndio?
Si ni Denzel amepiga?
Watu sasa hivi hawalali.
Yes.
Oya ndugu yangu, nipata mtihani hapa, kama una 200,000 tu nisaidie, si ndio?
Nipe.
Unaangalia je wale watu na hata hivyo tu maybe sio kipimo, yani mtu wewe kuto kukusaidia muda ule sio kipimo huyo mtu ni mbaya au hawezi kusaidia, vitu vinabadilika, umeelewa?
Kabisa.
Kwa content ambayo ya kusaidia, content ambayo Denzel umekuja nayo, kama umeipanga nao watu sawa, lakini kama hujapanga jua kwamba kuna kitu unajaribia.
Na kila mtu pia ana njia yake ya namna ya kusaidia na kutoa msaada pia. Utaingia yani atakuja kujaribia mwenyewe baadaye. Lakini ushauri wangu, Denzel angeifanya na mtu yoyote ambaye anahisi ana uwezo wa kumsaidia. Kwa mfano watu wanasimama kwenye foleni magari yale, angejaribu kwenda kufanya na wale watu kwamba bana, naomba msaada, wapime hao wananchi.
Ndio.
Lakini pia kwa sababu hawako tayari na hajawaambia, atafute namna ya kuwafunika, na wakimaliza awaambie bana, nilikuwa na kurekodi vipi.
Aone. Yes, ni kweli.